Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, natokea kampuni ya Edukea, fundisha somo la sayansi na teknolojia, mada ya tindikali na nyongo. Leo tutazungumzia kiasi kikubwa kuhusiana na tindikali na nyongo. Tutaangalia nini maana ya tindikali, nini maana ya nyongo, sifa za tindikali, sifa za nyongo. Tindikali. Jambo letu la kwanza tutaangalia maana ya tindikali. Tindikali ni nini? Tindikali ni dutu ya kemikali ambayo ina ladha ya uchachu. Tunapozungumzia tindikali kwamba ni dutu ambayo inakuwa na ladha ya uchachu. Ile ladha ya uchachu ambayo ni dutu inakuwa na ladha ya uchachu, hiyo ndiyo tindikali. Tindikali sifa yake moja inakuwa na ladha ya uchachu. Kwa hiyo ndio maana tunasema tindikali ni dutu ambayo inakuwa na ladha ya uchafu au inakuwa na ladha ya uchachu au ni kitu ambacho kinakuwa na ladha ya uchachu. Hiyo ndiyo tindikali. Je, kama tindikali ina ladha ya uchachu inapatikana wapi? Tumeshagundua kwamba tindikali ni dutu ambayo inakuwa na ladha ya uchachu au ni kitu ambacho kinakuwa na ladha ya uchachu. Na tuangalie, je, tindikali inapatikana wapi? Tindikali hupatikana kwenye vyakula mbalimbali. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tindikali hupatikana kwenye vyakula mbalimbali. Unapozungumzia tindikali hupatikana kwenye vyakula mbalimbali. Je, sasa tujue kwamba vyakula hivyo ni vyakula gani au katika vyakula gani tindikali inapatikana? Kuna chakula kama limao. Limao tunajua lina ladha ya uchachu. Kwa hiyo kama limao lina ladha ya uchachu, katika limao inapatikana tindikali. Limao. Maziwa mgando au kwa jina lingine mtindi. Yale maziwa ya mgando au maziwa ambayo yamegandishwa yanakuwa na ladha ya uchachu. Kwa hiyo kama na ladha ya uchachu, pale tindikali imeshapatikana. Kwa hiyo hata kwenye maziwa ya mgando au mtindi kwa jina lingine, tindikali inapatikana. Machungwa mabichi. Yale machungwa ambayo ni mabichi ambayo yanakuwa na ladha ya uchachu, tindikali vile vile inapatikana. Na kuna vyakula vingi sana ambavyo tindikali inapatikana. Mfano maembe mabichi ambayo bado hayajaiva yanakuwa na ladha ya uchachu, pale tindikali huwa inapatikana. Kwa hiyo tunaangalia vyakula ambavyo vinakuwa na asili ya uchachu ndani yake. Katika hivyo vyakula tindikali hupatikana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo vyakula vyote ambavyo vinakuwa na ladha ya uchachu ndani yake huwa inapatikana tindikali. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba tindikali ni dutu ya kemikali ambayo ina ladha ya uchachu, na hiyo dutu za kemikali ambazo zinakuwa na ladha ya uchachu inapatikana kwenye vyakula mbalimbali. Kwa hiyo tunafahamu ya kwamba tindikali hupatikana katika vyakula mbalimbali. Aina za tindikali. Sawa, tumeona maeneo au sehemu ambazo tindikali inapatikana. Je, tindikali kuna aina ngapi za tindikali? Au hizi tindikali zimegawanyikaje? Kwa hiyo sasa tunachoangalia ni aina za tindikali. Kuachana na maeneo ambayo tindikali inapatikana, tutazungumzia sasa aina za tindikali. Aina ya kwanza tindikali, tindikali za asili. Tindikali za asili, yani hizi ni aina za tindikali ambazo hazitengenezwi viwandani, inakuwa ni asili yake. Yaani tindikali ambazo zinakuwa ni za asili. Mfano hizi tindikali ambazo zinapatikana kwenye vyakula kama vile machungwa ni tindikali ambazo hazijatengenezwa au hazijapitiwa viwandani. Kwa hiyo hizi ni tindikali za asili. Kwa hiyo tunapozungumzia tindikali za asili ni zile tindikali zote ambazo zinapatikana katika vitu ambavyo havijatengenezwa au vinapatikana katika vitu vya asili. Mfano kama hivyo machungwa mabichi au limao au maziwa mtindi. Hivi vitu havijatengenezwa kiwandani, kwa hiyo vinatusaidia kupata tindikali. Tunapozungumzia tindikali za asili ni aina ya tindikali ambazo zote hazijatengenezwa au hazijapitiwa kiwandani, zimetokana na vitu vya asili. Ndio mfano limao, machungwa mabichi au maziwa ya mtindi au maziwa mgando. Tuangalie aina ya pili ya tindikali. Aina ya kwanza tunasema ni tindikali za asili. Aina ya pili ni tindikali zisizo za asili. Tindikali zisizo za asili. Kwa hiyo tunaposema je, tindikali zisizo za asili ni tindikali gani hizo? Anasema kwamba tindikali zisizo za asili ni tindikali ambazo hutengenezwa viwandani.
Hizi ni aina ya tindikali ambazo hutengenezwa viwandani au katika uzalishaji wa tindikali hizi hupatikana katika viwanda. Kwa hiyo tunapozungumzia tindikali za asili hupatikana katika tindikali zisizo za asili hutengenezwa viwandani kwa kiasi kikubwa au hupatikana katika viwanda. Mfano wa tindikali zisizo za asili, sulfuric. Hizi ni asidi ambazo zinatengenezwa ndani ya viwanda. Sulfuric, hizi ni asidi ambazo hutengenezwa ndani ya viwanda na hutumika katika matumizi mbalimbali. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba tindikali zipo za aina mbili, tindikali za asili na zisizo za asili. Tindikali za asili kutokana na asili au origin ya hicho kitu. Tindikali zisizo za asili hutengenezwa viwandani. Haya, tumeangalia hizo ni aina za tindikali. Sasa tuangalie sifa za tindikali. Je, tindikali zina sifa gani? Sifa za tindikali. Tunapozungumzia sifa za tindikali, hizi ndio vitu ambavyo vikiwepo au hizi ndio sifa za moja kwa moja ambazo tindikali zinakuwa nazo. Mfano sifa za binadamu au viumbe hai ni kuzaa, kujongea, kuhisi, na tindikali nazo zina sifa zake. Kwa hiyo tuangalie hizi sifa za tindikali. Sifa ya kwanza, tindikali ina ladha ya uchachu. Tindikali yoyote ile, cha kwanza kabisa inakuwa ina ladha ya uchachu. Ukionja ladha yake inakuwa ni ladha ya uchachu. Kwa hiyo tunagundua sifa ya kwanza kabisa kubwa ya tindikali ni kuwa na ladha ya uchachu. Kitu hakiwezi kuitwa tindikali bila kuwa na ladha ya uchachu. Maziwa, kama maziwa hayana ladha ya uchachu, hiyo sio tindikali, inakuwa ni maziwa mazuri. Au ili endapo maziwa tuyaite yana tindikali, ni lazima yawe na ladha ya uchachu. Ndio maana tumesema maziwa mtindi au maziwa mgando. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya tindikali ni lazima iwe na ladha ya uchachu. Ndio maana hata haya maziwa yanakuwa na ladha ya uchachu. Sifa ya pili, tindikali hubadilisha rangi ya viashiria fulani vya asidi msingi. Kuna baadhi ya tindikali ukitia kwenye asidi inaweza kubadilisha ile rangi au muonekano wa ile asidi. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba sifa nyingine kwamba baadhi ya tindikali au tindikali ukitia katika asidi huweza kubadilisha rangi ya ile asidi ya msingi. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba tindikali ina sifa ya kubadilisha rangi ya viashiria fulani vya asidi msingi. Ya pili, tindikali ikiungana na bezi huzalisha chumvi na maji. Sifa ya pili, tindikali ikichanganywa na bezi huzalisha chumvi na maji. Tindikali endapo utachanganya na bezi inaweza kuzalisha chumvi na maji kutegemeana na kile kiasi ambacho umechanganya. Kwa hiyo tindikali ina sifa kubwa sana ya kuweza kuzalisha chumvi na maji endapo itachanganywa na bezi. Tindikali hupitisha mkondo wa umeme. Vile vile tindikali ina sifa nyingine ya kuweza kupitisha mkondo wa umeme. Sehemu ambayo tindikali ipo inakuwa ni rahisi kupitisha mkondo wa umeme. Umeme unaweza kupita katika eneo hilo. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba tindikali ina sifa kubwa ya kuweza kupitisha umeme. Kwa hiyo hizi zilikuwa ni sifa za tindikali. Kwa hiyo angalie, hizi ni sifa za tindikali. Je, ukiachana na hizo sifa, tindikali inakuwa na matumizi. Je, tindikali ina matumizi gani? Kwa hiyo kinachofuata tuangalie matumizi ya tindikali. Je, tindikali unaitumiaje? Au tindikali inatumikaje? Kwa hiyo tuangalie matumizi ya tindikali. Tindikali hutumika kutengeneza maji ya betri. Kuna aina mbalimbali za betri, ila kuna betri za maji. Kwa hiyo zile betri za maji zinatengenezwa kwa kutumia tindikali, na kwa kutumia hii tindikali kutengeneza betri za maji inaweza kusaidia kufanya betri za maji ziweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo tindikali hutumika kwa kiasi kikubwa kuweza kutengeneza betri za maji. Tindikali hutumika kutengeneza mbolea. Katika utengenezaji wa mbolea inachanganya vitu mbalimbali. Kwa katika moja ya vitu ambavyo vinachanganywa ili kuweza kutengeneza mbolea ni tindikali, ambayo inasaidia kutengeneza mbolea kwa kiasi kikubwa. Tindikali inapotengenezwa kwenye mbolea inasaidia kuweza kufanya ile mbolea kama endapo utatia shambani isiweze kuliwa na wadudu, kwa sababu inakuwa na ladha ya uchachu. Kwa kutokana na ile ladha yake wadudu hawawezi kuishambulia ile mbolea. Kwa hiyo tindikali Inasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kutengeneza mbolea. Tindikali hutumika kutengeneza wino katika kalamu mbalimbali au vitu mbalimbali ambavyo vinatumia wino katika kuandikia, hutengenezwa kwa kutumia kemikali tindikali. Kwa hiyo tindikali huweza kurahisisha au kutengenezea wino ambao huo wino unatumika katika masuala mazima ya kuandikia. Kwa hiyo tukiweza kutokana na tindikali tunaweza kupata wino ambao unatumika katika kuandikia. Mfano katika peni kuna wino ambao unatengenezwa na tindikali, au katika kalamu na sharasha kuna wino ambao unatengenezwa na tindikali. Kwa hiyo tindikali inasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kutengeneza wino. Tindikali hutumika kutengeneza sumu za kuua wadudu. Tindikali mbalimbali hutumika kutengeneza sumu za kuua wadudu. Tindikali inapokwenda kiwandani inaweza kusaidia kutengeneza sumu za kuua wadudu. Inategemeana na aina za wadudu. Kama wanaosumbua kwenye mazao, itatengenezwa sumu ambayo inaendana na wale wadudu ili kuweza kuwaua. Kwa hiyo tindikali hutumika kwa kiasi kubwa kuweza kutengeneza sumu za kuua wadudu wa aina mbalimbali. Tindikali hutumika kutengeneza rangi za nguo na nyumba. Katika rangi za nguo na nyumba, tindikali inahusika kutengenezea kutokana na mchanganyo mbalimbali unaotengenezwa huko kiwandani, unaotengenezwa kutokana na tindikali, inasaidia kuweza kutengeneza rangi za nyumba na nguo. Kwa kutokana na tindikali tunaweza kupata rangi za nguo na nyumba ambazo zinasaidia kupaka katika nyumba na nguo, nguo kuweza kupendeza. Ndio maana kuna rangi tofauti tofauti za nyumba na nguo. Hii yote inatokana na tindikali kuweza kuchanganywa katika hivyo vitu ambavyo vinatumika kutengenezea rangi za nguo au nyumba. Tindikali hutumika kuongeza ladha kwenye chakula. Tindikali hutumika kuongeza ladha kwenye chakula. Mfano, unapotumia limao katika baadhi ya vyakula huweza kuongeza ladha ya kile chakula. Kwa hiyo tunagundua kwamba tindikali huweza kuongeza ladha ya chakula. Au unapotumia maziwa mgando, maziwa mtindi, ule uchachu wake ndio unakufanya kile chakula ukipende. Kwa hiyo tindikali itasaidia kwa kiasi kubwa sana kuweza kuongeza ladha ya chakula. Kwa hiyo haya ilikuwa ni matumizi ya tindikali katika maisha yetu ya kila siku. Namna gani tindikali tunaitumia katika maisha yetu ya kila siku au katika mazingira yetu yanayotuzunguka. Kwa hiyo tumegundua kwamba tindikali inatumika kila sehemu. Katika vyakula tindikali inatumika, viwandani tindikali inatumika, kila sehemu tindikali huweza kutumika. Kwa hiyo tunagundua kwamba tindikali ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Hivi vilikuwa ni vipengele vya tindikali. Na bado sasa tunazungumzia tindikali na nyongo. Tuangalie upande wa pili, nyongo nayo inakuwaje? Au nyongo ni nini? Tutaangalia nyongo, maana ya nyongo, matumizi ya nyongo na mahala ambapo nyongo inapatikana na viashiria vya tindikali na nyongo. Nyongo ni dutu za kemikali ambayo ina ladha ya uchungu na utelezi. Tunapozungumzia nyongo tunasema ni dutu ya kemikali ambayo ina ladha ya uchungu na utelezi. Kwa hiyo nyongo inakuwa na asili ya uchungu na utelezi. Nyongo inakuwa na uchungu na utelezi. Sasa tuangalie, je, tindikali, tuangalie nyongo inapatikana wapi? Nyongo hupatikana katika vitu mbalimbali kama vile kemikali za kuondoa madoa. Tunasema nyongo hupatikana katika vitu mbalimbali, kemikali za kuondoa madoa. Tunasema nyongo inakuwa na uchungu na utelezi. Kwa hiyo ukiangalia kemikali mbalimbali au dawa mbalimbali za kuweza kuondoa madoa ya kwenye nguo au ya kwenye nyumba inakuwa na uchungu, ladha ya uchungu. Majivu haya ambayo yanatokana na moto nayo yanakuwa na nyongo. Majivu kwa sababu yanakuwa na ladha ya uchungu. Ukionja majivu yanakuwa na ladha ya uchungu. Sabuni inaweza kuwa ya kipande au ya unga au ya maji. Sabuni zote zinakuwa na ladha moja ya uchungu, na asili ya sabuni ni kutereza, inakuwa na utelezi. Kwa hiyo sabuni nayo inakuwa na nyongo. Kwenye miili ya wanyama, ndani ya miili ya wanyama kunakuwa na nyongo. Kila mnyama Au baadhi ya wanyama wanakuwa na nyongo ndani yake, ikiwemo binadamu naye ana nyongo, kuku naye ana nyongo. Kwa hiyo nyongo tunagundua ukiachana na kwenye kemikali za kuondoa madoa, majivu, sabuni, vile vile nyongo hupatikana kwenye miili ya wanyama. Sasa tuangalie matumizi ya nyongo. Tumeshaangalia maana ya nyongo na sehemu ambazo nyongo zinapatikana. Je, nyongo inatumikaje? Kwa hiyo tunazungumzia sasa matumizi ya nyongo. Nyongo hutumika kutengeneza dawa na kemikali nyingine. Nyongo endapo utachanganya na kemikali zingine inasaidia kuweza kutengeneza dawa. Kwa hiyo dawa mbalimbali hutengenezwa kutokana na muunganiko wa nyongo na kemikali nyingine. Mfano dawa mbalimbali za kuondoa madoa. Hizi dawa zimetengenezwa kutokana na mchanganyiko wa nyongo na kemikali zingine. Kwa hiyo tunagundua kwamba nyongo hutusaidia kuweza kutengeneza dawa mbalimbali. Mfano wa dawa hizo ni dawa za kuondoa mabaka kwenye nguo, kuvunja mafuta ya wanyama. Nyongo ambayo ipo ndani ya mwili wa wanyama inatumika kwa kiasi kikubwa kuweza kuvunja vunja mafuta ambayo yapo ndani ya wanyama, ndani ya mwili wa wanyama. Na kutokana na hiyo nyongo huweza kusababisha hayo mafuta yanavunja vunja katika mwili wa binadamu kuweza kuweka msawazo katika ndani ya mwili wa binadamu au ndani ya mwili wa mnyama. Kwa hiyo tunagundua kwamba nyongo inatumika kwa kiasi kikubwa kuweza kuvunja mavunja mafuta ambayo yapo ndani ya mwili wa wanyama, ambayo inapelekea kuweza kuweka msawazo wa mwili ndani ya mwili wa wanyama. Kupunguza kiasi cha tindikali mwilini. Nyongo pia huweza kutumika kama tindikali imezidi mwilini kuweza kupunguza. Kwa hiyo nyongo inapokuwa ndani ya mwili wa binadamu huweza kupunguza kwa kiasi kubwa tindikali ambayo imezidi ndani ya mwili. Tindikali ambayo inahitajika ndani ya mwili ikishafikia kiwango chake, ile ambayo imezidi huweza kuondolewa kwa kutumia nyongo. Nyongo huweza kukusanya tindikali ambazo zimezidi na huweza kuziondoa nje. Kwa hiyo tunagundua kwamba nyongo hutumika kuondoa tindikali ambazo zimezidi ndani ya mwili. Kufanya uchunguzi kwenye maabara. Vile vile nyongo inatumika kufanyia uchunguzi ndani ya maabara. Moja ya uchunguzi huo ni matumizi ya nyongo au sifa za nyongo. Kwa hiyo tunapotumia nyongo inatumika katika maabara kufanyia uchunguzi. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba nyongo hutumika kufanyia uchunguzi kwenye maabara mbalimbali na wanasayansi au shuleni au vyuoni. Kwa hiyo nyongo inatumika kufanyia uchunguzi ndani ya maabara. Kwa haya ndio yalikuwa matumizi ya nyongo, matumizi mbalimbali ya nyongo. Sasa tuangalie viashiria vya uwepo wa tindikali na nyongo. Viashiria vya uwepo wa tindikali na nyongo, kwamba hivi vitu tukiviona tunaamini ya kwamba hiyo sehemu tindikali au nyongo ipo. Ni viashiria gani ambavyo ukiviona unajua kwamba hapa tindikali ipo au nyongo ipo? Kwa hiyo sasa tunaenda kuangalia vitu ambavyo ukiviona au vitu ambavyo vinaashiria uwepo wa tindikali na nyongo. Moja, kuna aina mbalimbali za viashiria vinavyotumika katika majaribio ya sayansi. Mfano, yaani kiashiria kwanza hutumika katika majaribio ya kisayansi. Mfano, katika karatasi ya litmus na viashiria vinavyotengenezwa kutokana na petali za maua yenye rangi kama ya mmea ya maua ya hibiscus. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba kuna baadhi ya karatasi ambazo zimetengenezwa kutokana na petali za maua yenye rangi ya hibiscus. Tindikali ikiwepo au nyongo ikiwepo, hizo karatasi huweza kubadilika rangi yake kutoka katika rangi moja kwenda rangi nyingine. Kwa hiyo tunagundua kiashiria cha kwanza ni kubadilika kwa vitu mbalimbali katika eneo ambalo nyongo au tindikali ipo, inatoka katika ile rangi yake ya mwanzo kwenda katika rangi nyingine. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba tindikali na nyongo eneo ambalo lipo huweza kufanya mabadiliko mbalimbali. Kiashiria pili hutengenezwa katika kiwanda. Viashiria vingine ambavyo hivi vya kemikali na tindikali na nyongo huweza kutengenezwa katika viwanda. Kwa hiyo katika sehemu za viwanda ukienda kuna viashiria vinginevyo ambavyo vinaashiria uwepo wa tindikali na nyongo.
Kwa hiyo leo mpaka kufikia hapo mada yetu ya tindikali na nyongo itakuwa imeishia. Ila huwezi kuishia hapo, lazima uangalie, utoe zoezi ambalo litasaidia kupima kama wanafunzi wameweza kuelewa hii mada yetu. Na kufanya hilo, kuna zoezi mbele yetu ambalo litasaidia kupima uelewa wetu. Je, tumeelewa nini kuhusiana na tindikali na nyongo katika kujifunza kwetu? Na hii itatusaidia kuweza kubaini kama lengo letu la kufundisha limefikiwa au halijafikiwa. Zoezi: jibu maswali yafuatayo. Kuna maswali matano. Swali la kwanza, orodhesha vitu mbalimbali vyenye tindikali na nyongo. Swali la kwanza ambaye orodhesha vitu mbalimbali vyenye tindikali na nyongo. Kwa hiyo utaorodhesha vitu ambavyo vina tindikali, vile vile utaorodhesha vitu ambavyo vina nyongo. Swali la pili, tindikali inapatikana kwenye maji ya betri ina tabia gani? Tindikali ambayo inapatikana kwenye maji ya betri ina tabia gani? Kwa hapo utaeleza tabia za tindikali ambazo zinapatikana kwenye maji ya betri. Swali la tatu, taja matumizi matano ya tindikali na nyongo. Kwa hiyo utataja matumizi ya tindikali na nyongo, matumizi matano ya tindikali na nyongo. Je, tindikali inatumikaje na nyongo nayo itatumikaje? Kwa hiyo utataja matumizi matano ya tindikali na nyongo. Swali la tatu, eleza tabia tatu za tindikali na nyongo. Swali la nne, utaeleza tabia za tindikali na nyongo. Utaelezea tabia za tindikali na nyongo. Utatambuaje? Swali la tano, utatambuaje kuwa nyanya ina asili ya tindikali na sabuni ya kipande ina asili ya nyongo? Kwa hiyo utaeleza vitu ambavyo vitakusaidia wewe utambue kama nyanya ina asili ya tindikali na sabuni ina asili ya nyongo. Kwa hiyo baada ya kufanya hayo maswali utaweza kupima uelewa wako kama umeweza kuelewa somo. Na hapo ndio mwisho wa kipindi chetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.